Funga ya saumu ndiyo iliyofanana, sio kufunga siku. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 58 mstari wa 5, andiko linasema, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Saumu. Biblia inataja saumu, haijataja Kwaresma, inataja saumu. Na Waislamu wanafunga saumu, hawafungi Ramadhani, wanafunga saumu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, saumu. Sasa Biblia inasema kufunga namna hii ndiyo saumu niliyoichagua mimi. Je, ni siku ya kujitabisha katika nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini? Je, saumu niliyochagua sio namna hii? Mungu anataja sifa za saumu ndani yake. Ipo kwenye Biblia hii funga tunayofunga sisi. Labda wewe ni mvivu wa kusoma Biblia hujaiona. Kasome Isaya 58 mstari wa 5. Na sio hiyo, ukisoma Yoeli 1:14, takaseni saumu. Funga imetajwa katika Yoeli. Waislamu wakisoma Biblia basi wao wanakashfu, wanafanyaje? Hapana. Waislamu wanaisoma Biblia. Waislamu hiki ni kitabu chao. Waislamu wameambiwa katika Qur'ani, inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Yaliyomo katika Qur'ani ndio yaliyomo katika vitabu vilivyotangulia, kitabu cha Ibrahimu na kitabu cha Musa na wengineo. Kwa hiyo hii funga ipo. Na funga hii kwa mujibu wa Uislamu tunafunga sisi kuanzia alfajiri ya kweli mpaka magharibi jua linazama. Na ukisoma katika Waamuzi 20:26 ndipo wana wa Israeli wakapiga mbiu ya kufunga hata jioni wakala. Basi ndio tunavyofunga mpaka jioni tunakula. Sasa mtu akija akisema kwamba swaumu hii mnafunga nini Waislamu haikubaliki, ipo. Hata Yesu katika Mathayo 4:10 alifunga. Kianzia 4:1 alifunga Bwana Yesu. Kwa hiyo kwenye vitabu vya Taurati, Zaburi na Injili ipo funga. Ukisoma Samuel 20:5 mwandamo wa mwezi nao unapatikana katika hii. Kama faman shahida minkum shahra falyasumu, basi 20:5 Samueli inakusudia mwandamo wa mwezi upo. Sasa Waislamu wanapoingia katika funga wanatakiwa hata wenzetu wenye kushiriki katika kitabu cha kwao cha upande wa pili waingie katika funga, kwa sababu imetajwa katika funga hiyo. Sema kilichokuwepo, dini yetu si inapendwa kupigwa vita sana, na sijajua sababu ya kufanya ipigwe vita Uislamu ni nini. Waislamu hawana shida ya kumkashifu mtu. Tunachoongelea Waislamu ni kutazama vitabu namna gani vinavyosema. Basi Qur'ani inasemaje? Torati inasemaje? Biblia inasemaje? Kwa mfano, Waislamu wakishamaliza kufunga, mwezi unapothibitika kwamba umeandama, Waislamu wanachokifanya wao kama Waislamu wanasherehekea sikukuu inayoitwa siku ya Eid. Hii sherehe kwenye Biblia ilitajwa zamani sana sana. Ukisoma Kumbukumbu la Taurati 16:14 ipo kwa Nabii Musa alayhi salam, mtume kwa Bani Israeli ipo, na imetajwa kwa kinywa kipana. Kuna sikukuu inaitwa Eid, ila watu wavivu wa kusoma vitabu vilivyotangulia. Ukisoma Kumbukumbu la Taurati 16:14 andiko inasema utafanya nini katika sikukuu ya Eid? Sikukuu ya Eid. Ndugu zangu, nikwambieni mimi katika kusoma kwangu kupitia vitabu sijaona sikukuu inaitwa Christmas. Sijaiona.
Sijaiona kabisa katika Biblia. Wala sijaona funga inayoitwa Kwaresma, mimi sijaiona kwenye Biblia. Sisemi hamna, ila mimi kwa upeo wangu sijaiona. Kama ipo nionyeshwe. Nionyeshwe kabisa. Ninaamini Biblia ilivyotamka. Biblia imetaja saumu, Biblia imetaja Idi, kusherehekea Idi. Ukisoma Hosea 9:5 nawe utafurahi katika Idi yako. Sisi Waislamu ndio wenye vitabu, ila hatuvitaki tu kuvisoma, tumeviacha, lakini vya kwetu. Na humu katika Bible Uislamu ndio umejaa. Uislamu mtupu umejaa. Uislamu mtupu umejaa. Ukitaka kujua Uislamu, tizama hii Biblia. Wewe kama uiamini Qur'ani, basi itazame Biblia, imejaa Uislamu tupu. Waislamu wana mtindo ama sheria wamewekewa kwamba kila mwaka Waislamu huwa wanakwenda kufanya hija. Wanakwenda kufanya hija katika mji wa Maka. Ndugu zangu, maneno haya sio kwamba Waislamu wameyatunga, na sio kwamba sio Waislamu wanajifanyia, hapana. Ukisoma Isaya 2:2 inasema, na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi kwa makundi. Nyumba ya Bwana. Niambie wapi watu wanaenda makundi kwa makundi? Sehemu gani watu wanaenda kwa makundi kwa makundi? Nataka uniambie wewe wapi. Kwa hiyo hii somo imetajwa, ipo. Sio hapo tu. Ukisoma Zakaria 8:19 unakutana na swaumu. Ukisoma Yeremia 39 unakutana na saumu. Ukisoma Yoeli 2:13 unakutana na swaumu. Zimejaa swaumu kibao katika Biblia. Lakini binafsi sijapata kuona funga inayoitwa Kwaresma kwenye Biblia. Sijapata kuiona. Wala sijapata kuona sikukuu inaitwa Christmas kwenye Biblia, sijapata kuona. Tukisema haya utaambiwa kashfa. Sio kashfa. Tunayasema haya ili watu watambue ukweli wa Qur'an na ukweli wa dini ya Kiislamu. Ukisoma 12:5 Kumbukumbu la Taurati inasema, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo. Wewe hujifunze hapo. Misikiti yote inatazama wapi? Maka. Wa hadha albaladul amin, au ndio mji mtakatifu. Fawallu wajhakum shatra almasjidil haram, elekeze uju hapo, elekeze. Zinaelekea Maka. Biblia nayo inasema mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu apaweke jina lake, maana ni mahala pake, elekezeni nyuso zenu hapo. Misikiti yote inatazama Maka. Wa anna almasajida lillah, misikiti yote ni mali ya Mungu, inatazama Maka. Lakini nyumba ibada za watu wengine hazitazami Maka. Huyu katizama mashariki, nyingine tazama magharibi, nyingine kaskazini, nyingine kusini. Hii ya Uislamu peke yake ndio inatazama Maka. Kwa nini? Inna hadha la fi suhufi al-ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Vitabu vya kwetu aliyopewa Musa, amepewa Isa, amepewa kina Ibrahim, kina Daudi, ni Waislamu. Na ndio maana hakina tofauti na kitabu chetu cha Qur'an. Kwa nini vitabu vilikuwa nakuja awamu kwa awamu, awamu kwa awamu, awamu? 12:5 inasema maala atakapochagua Bwana Mungu wenu Akaweka jina lake, maana ni mahala pake. Elekezenu nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Ndio maana kila mfungo tatu Waislamu tunakimbilia zetu Makka kwenda kufanya ibada.